Lakini nawashukuru sana kwa kumchagua kijana wangu Nape Nnauye. Ni kijana mzuri, ni mzuri hata kwa sura, amechangamka, ni mchapakazi. Alifanya vimakosa kidogo kidogo, lakini mimi nimeshamsamehe moja kwa moja. Nataka niseme kwa dhati, mtoe ushirikiano mkubwa kwake, ni kijana mzuri. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyayo. NAPE oye! NAPE oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, ninajua yako mengi yamefanywa. Hebu yaeleze Mheshimiwa NAPE hapa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kutekeleza ilani ya uchaguzi.
Mheshimiwa Rais, karibu tena Mtama. Sisi wana Mtama tunakupenda sana, ndio maana tumejitokeza kwa wingi. Mtama oye! Mheshimiwa Rais, hapa ndio makao makuu ya jimbo, na mimi mwenyewe kijana wako ninaishi hapa, nyumba yangu iko hapo juu, kwa hiyo hapa ni nyumbani. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kukubali kusimama hapa, asante sana. Katika awamu ya tano ya serikali yako Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, ukanda huu wakati unaingia madarakani ulikuja kuomba kura hapa, nilikueleza kwamba ukanda huu kidogo ulikuwa umeachwa nyuma, na nikakuomba Mheshimiwa Rais, hebu kidogo tupe upendeleo. Sasa Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani, kwenye miradi ya maji peke yake ndani ya jimbo la Mtama umeshatuletea bilioni 3.8 kwa ajili ya miradi mikubwa ya maji. Iko miradi kwenye tarafa mbalimbali inaendelea, viko visima tunachimba, na Mheshimiwa Rais, hiyo ni pesa kubwa kuliko wenzetu wengi. Kwa hiyo kwa kweli umetupendelea, nikuhakikishie tunakupenda sana. Mheshimiwa Rais, upande wa afya umetupa bilioni 2.8, moja kwa ajili ya hospitali ya wilaya, lakini kuna kituo cha afya hapa jirani, kuna gari la wagonjwa, kuna zahanati mbalimbali zinaendelea. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Lakini Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya tano iliamua kuanzisha wakala wa barabara vijijini anaitwa TARURA. Katika kipindi kifupi cha uanzishaji wa TARURA, sisi tumepata fedha nyingi kiasi kwamba tumeanza kujenga baadhi ya maeneo, kujenga barabara za lami kuingia vijijini. Mheshimiwa Rais, hii ni kwa sababu ulisimamia vizuri makusanyo, lakini pia umesimamia vizuri matumizi ya fedha. Mheshimiwa Rais, upande wa umeme umevunja rekodi kabisa. Sisi ndio jimbo katika mkoa wa Lindi na Mtwara ambao tunaongoza kwa kupata fedha nyingi sana za miradi ya umeme. Katika jimbo hili umeleta zaidi ya bilioni 24. Tuna kituo cha kupozea umeme pale Kiwalala, tuna miradi inaendelea. Wakati unaingia madarakani, Rais ulipokuja kuomba kura hapa, 11% tu ya jimbo ilikuwa na umeme. Hivi tunavyoongea tunakwenda 86%. Tunayo changamoto ya miji kama Mtama ambayo umeme umepita barabarani. Hapa nyuma, Rais, nyuma tu hapa kuna mtaa unaitwa mtaa wa Giza kwa sababu umeme haujafika. Lakini serikali yako ya awamu ya tano imeanzisha mradi wa kujaziliza umeme vijijini kwenye maeneo ambayo umeme haukusambaa vya kutosha. Tatizo ni kwamba kamradi kenyewe kamechelewa kidogo. Sasa hawa wananchi wanakosa kosa uvumilivu, lakini nimewaambia Rais akiahidi anafanya. Mheshimiwa Rais, hapa kama ulivyotoa maagizo pale, hapa palikuwa na mvutano, makao makuu ya halmashauri yaende wapi, na shida iliyotokea, ngoja tulia, shida iliyotokea ilikuwa mvutano wa hapa na pale, na wakati mwingine kwa sababu ya tofauti za vyama hivi, unajua hapa madiwani wetu hapa wanatoka Chadema, lakini uliposema CCM oye, diwani wa hapa nimemuona amesema oye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, maelekezo uliyoyatoa Kiwalala yamemaliza ubishi, tutatekeleza. Umetuagiza makao makuu ya halmashauri, na nikushukuru umeipa jina la Mtama. Kwa hiyo Rais, leo sisi tumeemewa, shukrani yetu kwako ni kubwa. Wewe umethibitisha kwamba hujali vyama. Hizi kata mbili, Majengo na Mtama, madiwani wake wa Chadema, lakini maagizo yako umesema achaneni na vyama, Pelekeni halmashauri ya Mtama, ipelekeni Mtama. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wenzangu nakushukuru. La mwisho, Mheshimiwa Rais, hapa ni katika eneo ambalo wakulima wengi, wakulima wa korosho, maisha yao ni korosho. Sasa walikuwa malipo yalikuwa nasuasua, lakini ndani ya miezi miwili mitatu, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kama kuna maeneo yamelipwa sana. Juzi nilipita mkosi moja pale, wakanisimamisha wakaniambia si tumelipwa. Nikamwambia shida wenzenu wakilipwa wanajificha ili wasilipe madeni. Wanasema sisi mbunge tumelipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana. Waliobaki nadhani hawafiki 10 hapa, na wenyewe ni kidogo sana, na wenyewe ni kwa sababu ya matatizo ya akaunti za pale na hapa, kwa sababu ya hali ya kijijini. Lakini Mheshimiwa Rais, nikushukuru, umetoa ahadi kwamba itakwisha, na nikushukuru kwamba serikali ya awamu ya tano imeamua mwaka huu korosho itasimamiwa vizuri. Ni matumaini yetu apata bei nzuri. Rais, sisi korosho yetu ndio almasi yetu, ndio dhahabu yetu, ndio kila kitu hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Wana Mtama tunakupenda, mimi na familia yangu tunaishi hapa, tunakukaribisha tena hapa nyumbani kwako. Asante sana Mheshimiwa Rais.